Karibu sana. Dakika ngapi?
Kwa majina naitwa Agabo Jacob. Nasoma NIT mwaka wa pili, mambo ya logistics and transport management. Pia tunahusika mambo ya research in business kwenye masuala ya procurement, management, procurement na kuna marketing na vitu kama hivyo. Tunafanya out. Kama mtu anataka business, anataka tumfanyie research, huwa tunafanya vizuri sana kwa sababu tunataka mtu afanye biashara au kazi kiuhakika. Vile vile mimi ni mchoraji, ni artist. So huwa nachora vitu ambavyo ni natural na man made. Kwa hiyo huwa nafanya kazi zangu hizo hata kwenye mabanda mbalimbali, naweza kaa ya M-Pesa na kazi mbalimbali. Kazi zangu ni kama hii ambayo nimeifanya, naonyesha kazi yangu ambayo naonyesha kazi yangu ambayo nimeifanya. Hii hapa. Kwa sababu tunaonyesha vipaji, kipaji changu hiki hapa. Nadhani kinaonekana. Ni nani huyu? Huyo hapa huyu. Oneshe meza kuu huku waone. Hii ndo kazi zangu huwa nazifanya. Kwa kama unahitaji michoro, vitu mbalimbali kwenye hizo kazi, mimi niko vizuri. Inawezekana ni natural, man made, huwa nazifanya vizuri sana. Hiki ni kipaji ambacho sijawahi soma hata shuleni. Yaani tu kipo tu mkono wangu huo unachora tu wenyewe. Nije kwa sababu nina mengi. Kwa sababu naipenda nchi yangu, nimeandika na maandishi ambayo ni mema kwa ajili ya taifa langu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ni kama hivyo. Nipo kama speaker hapa. Kwa kweli mimi napenda pia kuwa kama kiongozi, napenda watu wafanikiwe na taifa langu lifanikiwe. Kwa hiyo naongea kama speaker ambao kama kiongozi wa serikali na kama mtu anayependa mafanikio ya mtu binafsi binafsi. Dear young men of Tanzania, ladies and gentlemen, I am happy to communicate and deliver the speech to you. First of all, I have a great pleasure to say thank you and congratulate the founder of Impact Free Mind for introducing of this organization, which have a lot of contribution to the development of young men generation in Tanzania and outside Tanzania, due to the fact that the Impact Free Mind opening, revealing, and discovering talent to the young men generation, supporting them through recording video, posting into the social media, motivating them, encouraging them, and make them continue struggling for their development. Also contribute to, also contribute congratulations to the Department of Impact Free Mind, Secretary, Reader, and all which have been participate here. Thank you for the guests of honor here for coming today and other participant. Today I have a great, today is a grateful day to us and in the world where the journey of a beginner for discovering our talent and use them so as to be shine. Everyone here in our world have a different things that God have been put inside of our heart. This world have a lot of problems. That is why we're supposed to identify the problems that existing in the community, so have to solve those problems as to be developed and successful. As I know in Tanzania and other nations in Africa, they are experiencing a bad life, a miserable life. Their family are poor, even them, they are living in poor. Some are sleeping without eating anything. Some, their parents, they need even the money for eating, the money for For getting their health service. Some people are dying due to the lack of money for the health care. As a young man in Tanzania, we're supposed to fight until end. No matter how challenged you are passing, no matter how we are, no matter the situation, we're supposed to discover things that exist into our heart, such things exist in our community. By any means, we're supposed to fight and do until end. No matter how we expect, no matter how we face, through reading books, through studying, through thinking anything. We're supposed to use everything we have so have us to be successful. My dear comrade, even this nation of Tanzania need young like me, like you, so as to influence, so as to do something that is grateful for development of Tanzania and the world. So every young man is supposed to do everything so as him and the nation to be successful. Thank you.